Moses Shekalaghe. Nimekuwa nikifundisha masomo mbalimbali kupitia kinanda. Na shukuru pia kwa ndugu mtazamaji na wanafunzi mbalimbali ambao wameendelea kunifuatilia namna ambavyo tunaendelea kujifunza kinanda. Hapo mwanzoni utaona kuna intro ya nyimbo mbalimbali ambazo nimepiga fupi. Hapa nimepiga kidogo wimbo wa Tupe Moto wa Uhai, lakini nikapiga Amazing Grace kidogo. Namna ambavyo nimekuwa nikielekeza namna ya kufuata spidi na nyimbo za taratibu, utaona tofauti kidogo. Kwenye wimbo wa Tupe Moto nimepiga kwa spidi kidogo, lakini Amazing Grace nikapunguza spidi kabisa, ikawa taratibu sana. Sasa niendelee kukualika uendelee kuangalia katika channel ya Akaniwa 04 TV ili uweze kupata masomo mbalimbali ya namna ambavyo tunaweza kujifunza kinanda, na usitumie gharama nyingi sana. Namna ambavyo unaweza kujifunza kinanda, hapa tunafundisha kinanda bure kabisa. Wewe kazi yako ni kusubscribe. Una subscribe ili upate masomo mbalimbali. Wewe endelea kusubscribe ili uweze kupata masomo mbalimbali na uweze kujifunza kwa urahisi kabisa namna ya kupiga kinanda. Natamani ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia masomo haya, na wewe uwe mpiga kinanda mzuri, uweze kujifunza masomo haya na endelea kushiriki pamoja nasi tunapoendelea kujifunza masomo haya, na Mungu atakubariki sana. Karibu sana katika channel ya Akaniwa 04 unapoendelea kujifunza masomo haya ya upigaji.
Kuna waya wa USB hapo. Kwenye waya wa USB.
Jina langu ni Elizabeth Jeremia Ongoro, ninatokea mkoa wa Arusha, na katika mkoa wa Arusha nilikuwa pia ninasali kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro. Katika kanisa hili la Njiro nilikuwa mwimbaji pia wa kwaya hii ya Njiro. Ni kwaya ninayoipenda, lakini kwa sasa niko Mwanza, na hapa Mwanza ninapatikana katika kanisa hili la Shamaliwa. Kwa hapa ninapenda kuwaomba watazamaji wote na wale wapenzi wa mitandao ya kijamii muingie YouTube, na mkiingia YouTube utasubscribe Akaniwa 04, utakutana na vipindi mbalimbali hapo, utajifunza mambo mengi na utalike na utacomment pia. Ninakukaribisha sana ufuatilie vipindi vyao mbalimbali wanarusha, na katika matangazo haya na wewe pia utabarikiwa. Karibu sana, usiache, na ninawakaribisha sana sana. Nitawapa salamu ya Kimasai. Unaweza ukanisalimia mimi nikasema iko. Mara nyingi huwa wanapenda kusema yeyo takwenya, mimi nitasema iko. Kwa hiyo nikikujibu iko, nimeitikia salamu yako. Karibu sana, barikiwa. Amina.
Amen.